Baba Mtakatifu ni wakili wa Yesu, halifa wa Mtume Petro, mkuu wa Kanisa Katoliki, askofu wa Roma, baba wa Kanisa la Magharibi, ambao kabla ya Mtaguso Mkuu wa Vatikano wa Pili lilitumia lugha ya Kilatini katika ibada zao. Baba Mtakatifu ni askofu mkuu wa jimbo la Kanisa la Italia, Primate of Italy. Baba Mtakatifu ni mkuu, yaani rais wa mji wa Vatikano, Vatican City. Zamani hizo jina hili Papa ama Baba lilitolewa kwa maaskofu, lilitumiwa sana katika mzingo wa kimonaki na likawa jina la kawaida kwa mapadri wa kanisa la Orthodoksi na pia sehemu fulani za kanisa Katoliki la Roma. Huko Misri jina hilo lilikuwa haki ya askofu wa Alexandria tu. Kuanzia katikati ya karne ya 6 na kuendelea, jina hilo la Papa ama Baba liliwekwa maalum kwa ajili ya askofu wa Roma tu. Utume huo uliwekwa kisheria na Baba Mtakatifu Gregory wa saba. Kwa muktasari, Papa au Baba Mtakatifu ni jina rasmi linalotolewa kwa askofu wa Roma katika wadhifa wake kama mkuu wa kwanza duniani wa kanisa zima. Kadiri ya mafundisho ya kanisa, Yesu Kristo alianzisha kanisa kama jamii inayoonekana ya wale wanaomwamini chini ya mamlaka ya mitume aliyokuwa amewachagua. Yesu alimteua mkubwa wa jamii ya mitume katika nafasi ya Simoni aliyempanga jina la Kefas, Kigiriki Petros na Kilatini Petrus, yaani mwamba. Mathayo 16 mstari wa 18. Yesu mwenyewe alitangaza kwamba Petro alikuwa mwamba wa msingi wa kanisa lake na msimamizi katika kanisa lake, anayeshika funguo, yaani mwenye uwezo kamili wa kufunga na kufungua, yeye ambaye uamuzi wake ni thabiti mbele ya Mwenyezi Mungu, mchungaji wa kundi zima la kondoo na wanakondoo wake Kristo. Petro ana jukumu la kuwatia moyo ndugu zake katika imani. Kuhusu ukweli huu, Injili inasema yafuatayo: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni pia. Mathayo 16 mstari wa 19. Tena Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Mara ya pili akamwambia, chunga kondoo zangu. Na mara ya tatu alimwambia, lisha kondoo zangu. Yohane 21 mstari wa 15 hadi wa 17. Katika Luka tunasoma tena yafuatayo: lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipungue, nawe utakaponirudia watie moyo ndugu zako. Luka 22 mstari wa 32. Yesu alitaka kanisa lake lidumu hadi ukamilifu wa dahari, lakini alijua kabla ya kuwa Petro atakufa, kwa hiyo lazima aweke utawala wa kudumu. Jamii ya mitume na mahalifa wao iwe ni mkubwa wao binafsi wa kudumu. Petro alikuwa askofu wa Roma alipokufa. Kwa hiyo kanisa Katoliki inaamini kwamba askofu wa Roma anaingia moja kwa moja mahali pa Petro katika majukumu yake na wezo zake alizokuwa nazo kama mkuu wa kwanza kushika madaraka hayo katika kanisa. Mtaguso Mkuu wa Vatikano wa kwanza mwaka 1870 unafundisha kwamba mamlaka kuu ya Papa katika kanisa imo katika uwezo wa hukumu na uwezo mkuu wa kufundisha.
Nihitimishe kwa muktasari kwa kusema dini ambayo inatoka kwa Mungu haina budi kuwa ya kimamlaka. Dini hiyo, dini iliyo elimu kiama, eschatological, na hivyo ya muhimu, dini iliyo Katoliki, na kwa hiyo dini ile inayoungamwa na kanisa nzima, dini ambamo Mungu anatekeleza wokovu kwa wanadamu wote. Dini kama hiyo haina budi kuwa na nafasi katika muundo wake kwa jukumu hilo la kipapa. Imani, tumaini na saburi, zawadi za neema ya Mungu, vinachukua uzito unaokabiliwa katika utekelezaji wa kibinadamu wa jukumu hilo la kipapa mpaka ukamilifu wa dahari. Wakati dunia inaendelea kuomboleza kifo cha hayati Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16, ni kurejesha tena pendwa mtazamaji na familia ya Mungu kwa ujumla kuhusiana na orodha ya mababa watakatifu kuanzia kwa Mtakatifu Petro. Mtakatifu Petro, habari zake zimeandikwa katika Injili, Matendo ya Mitume na barua nyingine za Paulo. Amefariki dunia Roma AD mwaka 67. Mtakatifu Ireneo, papa aliyefuatia kwa Mtakatifu Petro ni mtakatifu aliyemrithi Mtakatifu Petro ni Mtakatifu Linusi mwaka 67 hadi mwaka 76. Anatajwa katika barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo 2 sura ya 4 mstari wa 21. Alikuwa mfuasi wa Petro. Anakamilisha mipango ya madaraja matakatifu huko Roma mwaka 70. Titusi mwana wa mfalme Vespasiano anaibomoa na kuchoma hekalu la Yerusalemu. Mtakatifu aliyemrithi Mtakatifu Linusi ni Mtakatifu Kretusi kuanzia mwaka 76 hadi mwaka 88. Jina lake ni Mtakatifu Kletus au Anakleti. Alikufa shahidi. Baba Mtakatifu wa nne ni Mtakatifu Clemensi kuanzia mwaka 88 hadi mwaka 97. Alikuwa mfuasi wa Paulo. Ameandika barua muhimu sana kwa Wakorinto. Mwaka 97 Mfalme Nerva anamfunga Mtakatifu Clementi na kumpeleka katika nchi ya Ugiriki. Mtakatifu Clementi anajiuzuru ili kanisa la Roma liweze kumchagua askofu mwingine. Baba Mtakatifu wa tano ni Mtakatifu Evaristo ambaye alichaguliwa tangu mwaka 97 hadi mwaka 105. Aligawanya kanisa la Roma katika sehemu mbalimbali na kuweka viongozi ambao ni kama makardinari wa kwanza. Akafuatia na Papa Alexander wa kwanza kuanzia mwaka 105 hadi mwaka 115. Ameishi muda mrefu gerezani. Kwa namna gani? Endelea kufuatilia maandiko matakatifu na kwa kupata historia zaidi.